Kubwa.
Fina, tupe siri ya kutoboa, eh? Mtanisamee, lakini Salim, mtu anayeshindaga BSS anaishi hapo hapo.
Kweli bana.
Bwana, mtanisamee lakini ni ukweli.
Ni kweli tulikuwa na kina
Mtu anayeshinda BSS anapewa na hela zake, anapata airtime kidogo tu mwezi, kwa heri.
anaondoka. Yeah.
Anapotea.
Fina, tuambie unaendaga wapi? Na wengine waende.
Niliendaga madhabahuni nikaomba.
Sisi ni wale
Kanisa gani?
No, okay.
Wewe, tunataka mchungaji.
Let me just say this. Nafikiri hiyo naweza nikaielezea kwa sababu mimi si nimepita kule, kwa hiyo najua how it works. Nafikiri ni spirit na mindset sana. Spirit ya mtu na mindset na vision, wapi anataka kwenda. You understand? Kuna mwingine akienda pale anataka tu kushinda, apate airtime kidogo, basi imeishia hapo, apate hela, basi imeishia hapo.
basi.
Mwingine ndo yani ndo anataka hivyo tu, ajulikane julikane kidogo nani apate. Mwingine anatamani kweli kuna nili, lakini ile spirit yeah, how hungry are you? Yani ile njaa unayo. Yani maana yake kuna watu wanaamini kwamba ukishashinda pale BSS ndo umeshatoboa. Sio kweli. Ukishinda pale, nafikiri yani acha tu mimi niwaambie ukweli, ukishinda pale unakuja kuanza upya. Yani sasa pale watu wamesikia unafanya cover songs na nini na nini, lakini hii dunia hii ambayo tuko nayo kwenye mainstream, it's a different world kabisa. Yani lazima uanze upya, tafuta njia yako, tafuta sound yako, tafuta brand yako. Yani there's just so many things to work on.
Kwa nini inakuwa hivyo na wakati tunaamini kwamba ni platform ambayo inakutambulisha kwenye dunia? Kwa hiyo kuna watu watakuona na kuja kukushika mkono, kukusogeza, kukupeleka sehemu fulani.
Tunaamini hivyo ni kweli, lakini hao watu wenyewe wapo, but they need you to demonstrate something unique. Why should they invest in you? Kwa nini wakupe sikio? Hata audience wao, kwa nini wakupe sikio? Sawa, wamekusikiliza kwenye mashindano, umeimba nyimbo ya sijui ya Diamond, sijui umeimba nyimbo ya nani, it's okay. Lakini what do you have? Tunaweza kukusikiliza wewe kitu chako, what's in your mind? Yani una kitu gani cha tofauti cha kutufanya sisi tuachane na watu wengine tukupe focus wewe? Hiyo ni kazi ambayo watu wengi hawajui kama ni kazi. Yani ni kazi.
Ni kweli.
Alafu watu wenyewe wana majukumu na nini, yani uwaachishe matatizo yao na nini majukumu yao waje wakusikilize wewe. Hebu nafikiri hiyo sio kazi.
Yeah.
Na kutokea pale ilichukua muda gani wewe kujitafuta na kujipata?
Mpaka leo bado naendelea kujitafuta vizuri kwa sababu sijafika bado ambako nataka kufika. Lakini naweza kusema leo ni better kuliko jana pia, kwa sababu ukiwa unafanya kitu afu huoni kama you're growing, huoni progress, inakuwa it doesn't really make sense.
Progress. Unakuwa.
Lakini mimi imenichukua muda. Nafikiri sasa hivi mpaka sasa hivi niko kwenye industry miaka 3 na
Yeah.
Bado mchanga sana.
bado wewe uogopi? Jishikilie, mimi sio mchanga wewe. Sema
Naogopa.
Nikufungulie kodi.
nina muda tu mchache kwenye industry, lakini
Sali
Yeah.
moto wangu sio mdogo.
Sio mdogo kweli, unawaka.
Miaka 3 kufika hapa, miaka 3 without a label, without anything. It's just me, my manager and my producer. What do you think?
Navyosema mchanga sio kwa maana kwamba kimuziki, lakini nasema
Container jipya kabisa.
Ila lina shehena.
limejaa,
Inashehena hilo.
Limejaa.
40 feet imejaa, yeah.
Kitu ambacho kwanza nitakufungulia kodi ya wewe uogopi ili uifahamu.
Tutamwambia tunamtesa kweli.
Lakini kitu ambacho tulikuwa tunakizungumzia hapa, ili ni tatizo la mashindano yote ya muziki duniani.
Salim leo.
Mshindi wa mashindano ya Nigerian Idol mwaka 2021 alikuwa jamaa mmoja anaitwa Progress. Ni mwimbaji mzuri sana, brilliant singer, ana vocal na kila kitu. Lakini tangu ashinde hadi leo hamna aliposikika. Nadhani anaimba sana kwenye covers, anaimba kwenye bendi na vitu vingine. Bado hajawa msanii mkubwa. Tunazungumzia mashindano kama X Factor, tunazungumzia mashindano makubwa duniani kama The Voice na mengineyo.
Kuna The Four, unakumbuka?
Yes, yote haya.
James Graham hatujui yuko wapi.
Wote hatufahamu, na walikuwa waimbaji wakubwa sana. Kwa hiyo anachokizungumza Fina hapa ni kipo kabisa na ni cha ukweli kwamba baada ya kutoka pale ni kama unaanza upya na unajitafuta. Na wale ambao wanakuwa na determination, wanakuwa wanaamua kweli mimi nataka hichi kitu na maono nataka kufika mbali, ndio wanafanikiwa. Wachache kama kina Chike. Chike ni mshindi wa The Voice Nigeria. Nadhani kama sio 2016 18 hivi alishinda The Voice Nigeria. Ndio huyu amekuja sasa hivi ni msanii mkubwa sababu alikuwa na determination na ana ndoto, anatamani kufika pale.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.